Unafanya kazi ya Mungu yumbayumbe, pigo inakuja kwako kama Sodoma na Gomora.
Yes.
Pigo inakuwa kubwa wakati unaenda unagawanisha kanisa ya mtu, mahali Mungu ametuma mtu, naye kwa sababu ya nguvu zako unaenda unasimama pale na unagawanisha watu, Mungu atakupiga. Yaani nilikuwa ninalifuatilia hilo neno nikakuta kwa yaani mpaka nikasikia nikaona ni vizuri mtu anachunga ulimi wake.
Yes.
Maana inaweza kupelekea mahali ambapo pastahili. Mungu akupige. Atakupiga. Haleluya. Maana haiwezekani mtu amehubiri mahali miaka 20. Naye mtu anakuja tu siku moja tu anaharibu ya kazi yote. Kwa sababu wanakuja wanakuwa ni watu ambao wamezoea kanisani. Unakuta mtu anakuja, mtu amekuja kuwa mgeni, anamwambia, ndugu umekuja karibu sana. Kwa sababu anaenda kuona mchungaji, pengine ni jambo alikuwa anaona ameona kwamba ajitolee. Lakini yule mtu anatoka nyuma anamwambia, umetoka kuona mchungaji, tutakuombea tukiwa na yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana tutakushikilia kabisa. Alafu baadaye anamwambia, haya, unaweza kuja tena, unaweza nitembelea. Kumbe ni kudunga anadunga msumari. Anaenda pale anamwambia kwanza, anamwambia sasa anakuja mtoleo, yeye nimeona mchungaji wenu ni mzuri, kanisa yenu ni mzuri. Naona kama ndio imefika kana. Mambo inaanziaga hapa. Umuulize, si uniulize tu, hadi kana. Wewe ndio umefika kabisa. Si uniulize hata umekaa miaka ngapi? Haleluya. Mimi nimekaa miaka 7 sijasaidika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni kupigwa, jitayarishe. Hata hivi vitu na unaona kama hapo unatoa utakuwa maskini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yule mtu alikuwa ametumwa na Mungu ili akaweze kusimama na huduma. Huyu naye anakuja amedunga msumari, kazi ya Mungu itaanza kuyumba. Utapigwa ama utapigwa?
Tapigwa.
Haijalishi umekaa miaka 10 kanisani. Kichapo ikikuja kwanza ndio naomba vizuri kwa sababu najua neno. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wako huru humu ndani. Maana kuna mahali kadhaa nimekuwa na nikaona hiyo shida iko katika watu wako katika madhabahu. Mtu anatoka kanisani anaenda, ukimfuata unasikia fulani na kwa wapi? Na huyo mtu ndiye amekaribia mchungaji kabisa. Kukiwa na mkutano wote yeye ndiye anaitwa. Yeye ndiye anapeana mwelekeo. Lakini huyo mtu ndiye anapiga watu. Bwana asifiwe. Nilifanya hiyo kazi. Yaani watu wanaenda one by one, one by unafuata unakuta mtu ni nini mbaya fulani. Ukifuata huyu na huyu unakuta ni the same. Watu kama mimi mpaka nikajiuliza, kwani hao watu wote ndio wabaya? Huyu si lazima mtu ako na shida. Haleluya. Lakini huyo mtu ako madhabahuni. Na tena amewekwa hapo mbele kabisa. Anahubiri asema Yesu ni Bwana, lakini yeye ndiye anagawanisha watu wa Mungu. Kichapo ikikuja, usiulize. Maana unajua watu wana sababu nyingi. Mungu anaonaga mbele yako, si venye wewe unataka, anaonaga mbele yako kwanza. Anaona ya kwamba ukifika mahali fulani unaweza geuka hivi. Anaona moyo wako, anakujua safari yako venye iko. Kwa hivyo anajua kwamba huyu mtu akipita hapa itakuwa hivi. Kwa hiyo anaweza kawia, anaweza sema utakaa hapa miaka 8 ndio upate kenye unahitaji. Anaweza sema utakaa miaka 2 na kuna mtu atakuja akiwa mgeni na anakuja na mambo yake inafaulu. Haleluya. Na mwingine amekaa mahali hapo kwa sababu nini? Unakuta kwamba mtu anamzoea Mungu ama unazoea mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na ukizoea haitakuwa faida kwako. Sasa unaona mtu kama Gehazi hakupata kitu kutoka kwa Elisha, hakupata chochote. Maana Elisha anamwambia Naama, Naama anamwambia nenda ukaingia mtoni ukaoge mara saba. Lakini huyu na hakutaka kitu kingine chochote kutoka kwake. Lakini Gehazi ule jamaa Naamani akaona kwamba hapana. Naamani akaona kwa sababu ya vile ambavyo nimetendewa nimeponywa ukoma, wacha nipeleke shukrani kwa mtumishi wa Mungu. Lakini naye mtumishi wa Mungu hakuwa anataka hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Gehazi naye akaona hapana, na alikuwa nimemkataza. Kwa hivyo yeye alifuata nyuma. Kumaanisha alienda kinyume na yale mafuta, haingekuwa faida kwako. Kwanza ilikumpiga tu ikampiga. Na huyo mtu sasa mwenye anampiga ni wako pamoja naye, waliishi pamoja, walikuwa wanatembea na yeye.
Lakini hayuko pamoja. Ni hapa inakuonyesha kumbe unakuta mara nyingi hata watu wengi wanakuja kanisani bila shida. Ikiisha wewe utaona siku ya taabu na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi jambo ninaomba tu. Usimwabudu Mungu kwa sababu ya shida yako. Mwabudu Mungu kwa sababu anastahili. Maana ukikuja kanisani kwa sababu ya shida yako, ikikosa hiyo shida ikikosa kuisha, utamkasirikia Mungu. Utambeba Mungu vibaya. Asiye mwenye makosa. Haleluya.
Amen.
Ama unataka umpangie Mungu venye anataka afanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana moyo wa mwanadamu mdanganyifu. Sijui kwa nini hilo neno. Moyo wa mwanadamu mdanganyifu.
Yes.
Wewe unasema kwamba iko ile maana hata wakati mtu ako na shida anakaa na nadhiri mingi mingi mingi, lakini shida ikiisha, ambia Mungu, sinajua hata kazi hata pesa nikosi. Sasa utafanya aje? Wacha kwanza nikule. Anza kujiambia kwa moyo wake, Mungu najua hata kazi mingi ni mimi nimefanya. Haleluya. Ila mwingine ni ndio bwana. Leo sio naona hapo. Kilo na sawa ndio liweka na bibi. Wacha tuingie katika neno la Mungu. Kichwa cha neno la siku ya leo ni mamlaka katika neno. Mamlaka katika neno. Na mamlaka katika neno, ama wakati uko katika neno unaweza litumia kwa mambo mengi. Haleluya. Kama unalielewa na liko ndani yako. Bwana asifiwe. Na ndiposa unakuta shetani anamwambia, anaenda kumjaribu Yesu.
Amen.
Lakini Yesu alikuwa anatumia neno. Akikuja hivi anamwambia imeandikwa. Bwana asifiwe. Lakini hiyo neno lilikuwa ndani yake.
Amen.
Yeye ndiye alikuwa ni neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaposema jambo linatimia, maana lile neno liko ndani yake.
Amen.
Limekolea ndani yake.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu anapozungumza jambo, hilo jambo linakuwa na mamlaka.
Amen. Amen.
Hebu tuangie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Tuone ni mambo gani mawili muhimu katika ni mambo gani mawili muhimu katika Matendo ya Mitume 6. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Maandiko inasema ya kwamba na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Bwana asifiwe. Yaani tutadumu katika lile neno.
Amen.
Lile neno ambalo umelipata kutoka kwa Mungu. Hilo neno ambalo umelisoma, neno nasema kwamba tutadumu ndani yake. Bwana asifiwe. Hilo neno litakuwa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Maana unapokuwa na neno, maana ukiangalia Mungu wakati alikuwa anaumba vitu, alikuwa anatumia kinywa. Kwa hivyo ni maneno alikuwa anazungumza. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa anasema jambo na linafanyika. Kwa sababu yaani Mungu ndiye alikuwa neno. Kwa hivyo hili neno lenyewe ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapo example nakuta kwamba ukisoma katika I think ni kitabu cha Warumi inazungumzia kuhusu hamjui ya kwamba nyinyi ni miungu. Haleluya.
Amen.
Maana mmefanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo una uwezo ule wa kuumba vitu kupitia hilo neno. Uwezo. Na ndiposa unakuta kwamba mtu anasema jambo pasipo kujua kuna kitu anaumba pole pole. Pole pole. Unapokuta Pengine unakuta mtu anatukana mtoto wake, wewe ni kitu fulani, wewe ni kitu fulani, pasipo kujua huyo mtu kuna kitu anaumba ndani yake, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, yaani nyinyi ni miungu. Bwana asifiwe. Na kuna nguvu katika hilo neno.
Amen.
Kwa hivyo unapozungumza lile jambo linafanyika, kwa sababu kuna mamlaka katika neno.
Yes.
Bwana asifiwe. Sasa unakuta ya kwamba mtu anapokuwa mgonjwa, unapitia kwa neno, unatangaza uponyaji, imeandikwa.
Amen. Yes.
Unapotumia ile neno, yule mtu anapokea uponyaji. Kwa hivyo haina mamlaka katika neno, haya ni mamlaka katika ile neno. Kwa hivyo unapokuwa na hilo neno, unakuwa na mamlaka.
Amen.
Ile neno, lakini unaweza kuwa unalisoma na likusaidia kwa sababu bado hujaliweka ndani yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unasoma kama gazeti ya asubuhi, alafu unaileta unasoma ya kesho.
Amen.
Ile unasoma kenye Biblia imesema. Lakini hili neno ukisoma likikaa ndani yako, unapolizungumza linatimia. Maana hata shetani mwenyewe anajua neno. Usidhanie tutamdanganya. Kwani alitajia Yesu kitabu gani? Alitajia katika kitabu cha Zaburi. Mungu jiangusha hapa, maana imeandikwa Mungu atakuagizia malaika wakushikilie. Hiyo neno imesema katika Zaburi. Kwa hiyo analijua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mamlaka katika neno, unakuta ya kwamba unapolitumia lile neno, jambo la kwanza unakuwa katika mamlaka, kwa sababu neno lenyewe ni Mungu mwenyewe, ni neno lake, ni pumzi yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapolizungumza, unapolitumia, linafanyika, unakuwa mtu yaani mwenye mamlaka, unakuwa na uwezo wa kuamuru mambo.
Amen. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anafanyika kwa upesi, maana unakuta kwamba mwingine anakuja akiwa na haja. Unakuta Yesu, watu walipokuwa unasikia mtu anasema umekaa mahali kwa miaka fulani, huyu ametoka na damu miaka fulani, lakini alikuwa anatumia tu ile neno, kwa sababu yeye mwenyewe ni neno, anazungumza tu, anasema ya kwamba umepona, sio?
Amen.
Na usirudie ile jambo lisije likakuwa mbaya zaidi kwako. Kwa hivyo tu alikuwa anasema tu, analitamka tu, kwa sababu iko ndani yake. Kwa hivyo akisema hiyo neno liko na uwezo, limebeba nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatamka tu, jambo linafanyika. Anatamka, jambo linafanyika. Na unapokuwa na mamlaka katika neno, mambo mengi yanakuwa mepesi kwako. Maana unapokuwa umezungukwa na mambo, unasema tu. Kuna wakati mwingine nikaona kwangu kuna vitu vingine, panya vingine twingi tulikuja karibu 50. Mahali ingine nilikuwa ninakaa. Nikiangalia shida huku panya tumetoka wapi? Kaangalia. Siku ya kwanza nikaasimu kwamba hii labda ni hivyo. Siku ya pili nikaona. Siku ya tatu kapanya kadogo hivi kamtoto kakaanguka kwa maji. Kama saa 9 usiku. Nikaenda nikaamka asubuhi nikakaona hapo. Nikaenda kwa kazi. Saa 12 nikakuta bado kwa maji kulikuwa fresh, nikajua wewe. Wewe sio panya mwenye ninajua. Bwana asifiwe. Nikagundua kumbe hizi panya ziko hapa. Maana ya kawaida hata inakaa masaa mawili kweli. Lakini ilikaa zaidi ya masaa 12 kwa maji na ni baridi. Nikazungumza tu neno, kaniambia hapa hamuna nafasi kwangu.
Yes.
Hamuna nafasi kwangu. Si kushinda unaomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtu ambaye ana mamlaka katika neno si kuomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Hapana, ni kutamka tu. Pokea uponyaji. Barikiwa. Haleluya. Sio kufanya sarakasi.
Amen.
Pengine inakuwa ni sarakasi. Pengine inakuwa ni sarakasi. Haleluya.
Amen.
Maana mtu mwenye ako na mamlaka katika neno akizungumza jambo kwa mtu anapokea uponyaji kwa pale.
Yes.
Si ingine inakuwa ni vita. Ingine inakuwa ni sarakasi. Sio angalia naambia. Mpaka asubuhi nasikia Nacheka kwa moyo wangu kwa sababu unakuta yule mtu mambo mengi anafanya sarakasi, hiyo ndio kutokuelewa neno. Maana sikuwa na mahali Yesu alikuwa anafanya sarakasi, alikuwa anatamka tu. Kama uliona mahali kama wapi? Ukiangalia wengine unakuta kwamba mtu anatumia vitu kama anatumia maji, vitambaa. Hebu mtu anionyeshe mahali Yesu alitumia hizo vitu. Haleluya. Maana kama Yesu hakutumia hizo vitu inakuwa ni nini? Yesu ni sarakasi. Haleluya.
Amen.
Maana mamlaka, ukuwa na mamlaka ni kusema kama president. Si ako kwenye mamlaka, si ndio kwa head of state. Yeye anataka kufanya kazi, ni kusema tu fulani, fanya kitu fulani. Wewe waziri wa fulani, fanya kitu fulani. Hivyo ndivyo nasi tuko wana wa Mungu, ndivyo wako katika neno. Hiyo ndio mamlaka ambayo unastahili kuitumia. Haleluya. Ila mtu amekuja akiwa na malaria, unaanza fasting kutoka asubuhi.
Amen.
Fanya fasting siku tatu, tuombe huyo mtu. Uko na shida, uko na problem. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mtu mwenye ako na mamlaka ni kutamka tu. Kusema tu. Haleluya.
Amen.
Ninaangalia naona mwanamke kama yule aliyekuwa na damu miaka ilikuwa na ngapi? 18. I think ilikuwa ni wakati huu ninaangalia vitu zingine. Huyu mama ile sarakasi ingekuwa imefanyishwa ni nini? Lakini Yesu, imagine yule mama aligusa tu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aligusa tu nguo yake. Kama ni siku kama ya leo, hii ingekuwa kwa TV. Kama siku kama ya leo, huyu mama angefanyishwa sarakasi. Unaangalia mtu kama Petro, kwa sababu alikuwa na mamlaka, akipita hivi kivuli chake tu watu wanapona. Watu wanapona. Haleluya. Huyo ni mtu mwenye ako na mamlaka.
Amen.
Nataka tuone mamlaka. Ni kukaa tu na kusema fulani, fulani, fanya, fanya. Wewe ni mgonjwa, pona katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu watu wengi wamezoea sarakasi, anataka ombewe leo, ombewe kesho, kesho kutwa, maana amini. Lakini mtu mwenye ako na mamlaka ni kusema tu, pokea, pokea, pokea. Hana wasiwasi, maana anajua uwezo wa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende bado katika hiyo Matendo 2:47, 2:47, Matendo 2:47. Biblia inasema ya kwamba 42, sorry. 2:42. Wakawa wakidumu katika kufundisha fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Bwana asifiwe. Walikuwa wakidumu katika mafundisho, kutaka kulijua hilo neno sana, kutaka kulijua kwa undani, ili wakaweze kulifahamu, ili wakaweze kujua mamlaka ambayo iko katika hilo neno.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaweza kuepuka. Ukitaka kumfahamu na kumuelewa Mungu ni katika neno lake. Hakuna mahali utaenda kumpata, ni katika neno lake.
Yes.
Ukitaka kujua sheria zake ni katika neno lake. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Ukitaka kuishi maisha mazuri ni katika neno lake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Maana litakupea mwelekeo. Kama ni mambo, kama ni nguvu za miujiza ziko katika neno. Kwa hivyo Kupitia hilo neno utaweza ku manifest ile nguvu katika hilo neno.
Amen.
Haleluya. Maana unapopenda kusoma neno, naye Mungu anakusaidia, Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kuliweka hilo neno ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna I think ni kitabu I think ni Habakuki na zungumzia kusema uandike hitaji lako kwa kiwango kinachosomeka. No. Kuna mahali nasema ya kwamba hilo neno likae ndani yetu. Likae ndani yetu, yaani alisema Kiswahili nanipotelea. Yaani neno kafanyike, yaani ikawe, yaani hili neno likawe ndani yako, likawe likisomeka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Mtu anapokuangalia na vile unatembea, anaona huyu mtu anaongozwa na neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta ya kwamba wanasema ya kwamba wakadumu katika fundisho la mitume, na kwa sababu mambo ambayo walikuwa mitume wakifanya, watu nao walikuwa wakitaka kujua sana na kuwafuata ni nini, ni mambo gani haya ambao hawa ni nini hawa watu wanatumia ili kufanya mambo kama haya. Maana mitume walikuwa wakifanya kazi kupitia neno. Bwana asifiwe. Walipokuwa wakihubiri, kuna mambo mengi yalikuwa yakifanyika. Kwa hivyo watu walitamani na kuingia katika mafundisho ya mitume ili kuelewa ni nini hawa watu wanafanya, nini inafanya wafanye ya mambo. Bwana asifiwe. Maana wanajua wale walikuwa ni watu wa kawaida, lakini ni kwa nini sasa hawa watu wanafanya mambo makubwa? Tunamwangalia Petro pale, kazi alikuwa akifanya. Tunamwangalia fulani alikuwa akifanya kitu fulani, lakini kwa nini sasa hivi naona wakifanya mambo tofauti? Kwa hivyo nao watu wakataka sana kudumu katika fundisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakataka kuelewa, wakataka ufafanuzi zaidi. Kwa hivyo walianza kufuata polepole yale mafundisho ili wakaweze kuelewa. Maana kwa mitume wanaona watu wanapona, wanaona ni wazimu, watu wanarudi normal. Bwana asifiwe. Wakiangalia wanaona wengine wanafufuka. Kwa hivyo na watu wakatamani sana kuona ni nini watu wanafanya. Ukiangalia kama bado katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna jamaa alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Anaona yeye nimeishi kufanya miujiza, lakini yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ibada nyingine. Yeye alikuwa anatumia uchawi na uganga na nguvu za giza. Lakini wakati aliona ya kina Paulo akaona hapana, ai, hapa kuna kitu tofauti. Kumbe kuna nguvu zingine tofauti, sio lazima nikatumie hii. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine tena alikuwa ni Simeon. Alikuwa anataka mpaka kuomba akina Petro ili akaweza yaani alikuwa anataka kununua nguvu za Mungu. Alikuwa anataka kuifanya biashara. Bwana asifiwe. Maana aliishi kudanganya watu, kuishi kufanyia watu mambo ya sarakasi, na walikuwa wanamwamini, maana wengi walikuwa ni vipofu. Haleluya. Si vipofu wa macho tu hivi, macho ya ndani.
Amen.
Ukuta watu ni vipofu. Maana kama unamfuata mchawi, si wewe ni kipofu.
Yes.
Mungu ni nuru, shetani ni giza. Haleluya.
Amen.
Ama nimewachokesha. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo acha tuangalie Matendo ya Mitume 6 mstari wa 7. 6:7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani. Nasikia inasema kwamba neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi. Yaani ya kwamba mamlaka ambayo walikuwa wakitumia Ilizidi kuvutia watu wengi. Haleluya. Mambo ambayo alikuwa akifanya ilizidi kuvutia umati. Kwa hivyo wanapotamani sana kuona kwani hawa watu nini kitu wanafanya hapa? Wakienda katika mikutano na mambo inafanyika. Unajua hiyo kitu inakuwa ni mgeni. Hapo kitambo hapo wameona mambo kama haya. Lakini sasa hivi wanaona kitu kigeni. Huyu anataka kuona, wanaona huyu si ni fulani. Unajua ile iko ati ni shortcut. Huyu si ni fulani sasa ameishi kwa kiwete hapa. Na ameanguka. Haleluya. Kwa hivyo mtu anataka kujua kwamba baba anafuata, kwani mtu amefanyia nini? Wanataka kujua. Lakini kitu ambao hawatu wameelewa ya kwamba ni ile mamlaka katika neno. Hawa watu wanatembea katika mamlaka ya neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu ambao hawako wamejua.
Amen.
Sasa wanashindwa, kwani hapo mambo inaenda namna gani? Ni nini inavutia watu wao wanakubali kumfuata Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu kitu ambayo ilibadilika ni ile roho tu iliyowekwa ndani ya mitume. Si ati Paulo hapa si Paulo sasa, alikuwa ni yule. Lakini ni roho ambayo iliingia ndani yake. Haleluya. Ni kubadilishwa tu alibadilishwa na roho yake ikabadilishwa. Lakini alikuwa ni yule yule yule. Hata hiyo ndio kitu ambayo inanifurahisha na Mungu, maana alitumia watu tu wenye wanajulikana. Haleluya.
Amen.
Watu najua huyu mtu si alikuwa si ni mvuvi yule tunajua. Tumesha kumuona miaka mingi pale. Anafanya kitu fulani. Haleluya. Hapo kutafuta watu na huko watu wenye mnajua tu hapa. Na sasa wewe unakuta ya kwamba watu wengi kwa sababu ya kutumia macho ya mwili na kuangalia katika sura ya mwanadamu, wanakuta watu wengi wanakosa kutambua nguvu za Mungu ndani ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ndani ya watumishi, maana watu wengi wanajua kwamba kulingana na wao wanakuta kwamba mtu anatarajia huyo mtu akae hivi na hivi na hivi, lakini unakuta Mungu naye angalia namna hiyo.
Amen.
Na sasa unakuta ya kwamba huyu nani, Samueli wakati wa Daudi, Samueli wakati aliambiwa kwamba aende akamtawaze Daudi katika nyumba ya Yese, alianza maswali na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanakuja, akaenda huko, akawaita, alienda ni kama ibada anaenda kufanya. Wote wana wa Yese wakaambiwa wakuje. Nyumba inainamishwa, inakataa kutoka. Mungu anamwambia sio huyo. Mungu anamwambia sio huyo. Samueli wakati aliona mũndũ ũcio kũringana na ũrĩa arũgamĩte ũcio no atuĩke mũthamaki. Ũcio nĩ hapa kumwangalia tu hivi, lakini.